Okay, bwana, ni mengi sana ambayo nilikuwa nikikueleza kuhusiana na Kibu Denis, wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Rimoy. Sasa bwana, ishu ya Kibu Denis kwa sasa hivi ni kwamba dili la Kibu D na timu ya ligi kuu ya pale nchini Norway Kristiansund BK limekufa baada ya Simba kumtaka mchezaji huyo arejee nchini mara moja. Mwanzoni Simba walikuwa kwenye mazungumzo ya moja kwa moja na Kristiansund na walikuwa tayari kumwachia mchezaji huyo, ila ghafla Simba wakatumia email timu hiyo ya Kristiansund ya kuwajuza Kibu hauzwi tena. Hii ni baada ya kuhisi kuna kitu kinaendelea kutoka kwa majirani zao wa Kariakoo. Baada ya email hiyo, Kristiansund waliogopa kuendelea na mchakato wa Kibu badala yake wakamtaka amalizane na Simba kisha wao watamsajili. Hivi sasa Kibu yuko safarini na muda wowote atatua hapa nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, tayari kwa ajili ya kurejea kwa waajiri wake wa hapo awali Simba Sports Club. Simba wamemtaka mchezaji huyo arudi Dar es Salaam ili mazungumzo na Kristiansund yafanyike akiwa hapa. Kwa bahati mbaya Kibu anarudi Bongo ila hayuko tayari kuichezea tena Simba. Akili na mwili wake tayari viko sehemu nyingine tofauti kabisa. Ni baada tu ya kuonja ladha ya kukipiga katika mataifa ya ughaibuni huko barani Ulaya, na baada sasa ya yeye kuonja utamu huu akaona basi hawezi kuendelea kuichezea Simba au kucheza hapa ndani ya ligi kuu soka ya NBC Tanzania bara. Cha zaidi bwana Kibu Denis anataka kutimkia huko ughaibuni ili akakiwashe huko, na hana amani tena ya kuendelea kuichezea klabu ya Simba kutokana pia na maneno yake ambayo alizungumza na namna ambavyo alikerwa na kumkana pia ambaye ni meneja wake ambaye alikuwa akizungumza na vyombo vya habari mbalimbali kuhusiana na sakata la Kibu Denis na namna ambavyo alimtoroka wakala wake huyo. Kwa hiyo dili lilivyo mpaka hivi sasa kati ya Simba na Kristiansund ni kwamba Simba wameamua kulikanseli juu kwa juu. Endapo basi watahitaji kuzungumza nao wazungumze mchezaji akiwa mikononi mwao wao wenyewe, kwa sababu pia bwana, upande wa pili pale Twiga na Jangwani wamesema siku ya tarehe 8, siku ya wananchi, basi kuna rasta watamtangaza pale Twiga na Jangwani kwa siku hiyo akivaa jezi nambari 10 na mgongoni na rasta huyo watamtangaza siku hiyo ya tarehe 8 katika viunga vile vya Benjamin William Mkapa Stadium. Basi Simba wakaona isiwe kesi, mchezaji arudi kwanza nyumbani ndo tuweze kuendelea na dili hilo, ili Kristiansund wasije wakawa wanatumika ili kuweza kumuondosha Kibu katika viunga vya Msimbazi na kwenda pale Twiga na Jangwani. Kwa habari na matukio mbalimbali kote ulimwenguni, endelea kubaki na sisi, endelea kusalia na sisi. Mimi unaweza kuniita VICA Vika 7 zaidi kwa jina hilo hapo pale Instagram ni official Vika 7, Facebook Vika 7, pia pale TikTok unanipata kwa jina la official Vika 7. Inakuwa imekaa njema kabisa, inakuwa imekaa vizuri kabisa. Tuwasiliane huko kwa ajili pia ya updates mbalimbali, lakini kwa habari na matukio mbalimbali ni hapa hapa ndani ya Rimoy Digital.